Muda wa saa chache zijazo, Watanzania wataanza kupata sura halisi ya nani ni nani atakayepeperusha bendera hiyo ya CCM katika kinyang'anyiro cha urais baadaye mwaka huu. Kulingana na ratiba ya awali, labda tayari wakati huu Watanzania wangekuwa tayari wanajua majina ya wagombea watano kati ya 38 wa chama hicho ambao walitia nia hiyo. Lakini hilo mpaka sasa halijafahamika kutokana na kile kinachodaiwa au kinachoonekana ni kizungumkuti, hali ambayo imeendelea hadi mapema sana leo asubuhi, wakati katibu wa CCM wa itikadi na uenezi Nape Nnauye alipozungumza na waandishi wa habari.
Nataka niwahakikishieni kikao cha usalama na maadili kitaanza leo saa 4 asubuhi hii mpaka saa 7, saa 8 kinategemewa kuwa kimeisha. Kuanzia saa 8 mpaka saa 11 au 12 itakaa kamati kuu, na jioni baada ya kufuturu itakaa halmashauri kuu. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba kamili ya vikao vya leo, vitaanza leo na kesho. Ratiba ya mkutano mkuu bado iko pale pale kwamba mkutano mkuu utaanza kesho asubuhi. Sasa mambo mawili ya msingi, tunaendelea kuwasihi watu hasa wale wanaosambaza taarifa. Kuna watu wanasambaza taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hizo sio za kweli, taarifa nyingi za uongo, watu wanatunga, wanatengeneza dokumenti za kwao. Nataka kuhakikishieni kwamba tutaendelea kuwajuza kila linaloendelea. Baada ya kila kikao, kama iko lazima ya kukaa na kuzungumza na kusema hatua iliyofikiwa, tutatoa taarifa rasmi. Naombeni tena na tena tuendelee kutegemea taarifa rasmi kutoka ofisini badala ya kuzusha taarifa mtaani. Vikao hivi vitakaa. Kwa nini vikao havikukaa mapema kama tulivyotangaza? Kwanza, kama mlivyoshuhudia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na shughuli zingine za kufanya hapa, zikiwemo za bunge na shughuli zingine za kichama. Hili la kwanza kubwa lilisumbua kidogo ratiba. Lakini la pili, kulikuwa na vikao mbalimbali vilivyokuwa vikifanyika vya consultation, mashauriano kati ya wadau mbalimbali. Na hili lote ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba vikao hivi vinakwenda salama, vikao hivi vinakwenda vizuri, vikao hivi vinaisha vizuri. Kwa hiyo nawahakikishieni maandalizi ya mkutano mkuu yamekamilika. Wajumbe tunaendelea kuwatakia safari njema wale ambao wako njiani, walioko Dodoma tunawatakia makazi mema Dodoma. Chama kimejipanga kuwapokea na kuwahudumia na kuhakikisha kila aliyekusudiwa kutimiza wajibu wake Dodoma anatimiza wajibu wake. Tunawatakia kila laheri.
Ni Nape Nnauye huyo, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mara tu baada ya hapo nilitaka kupata ufafanuzi kutoka kwake Nape Nnauye juu ya hayo aliyoyasema. Nazungumza tena na Nape Nnauye, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Jana Nape, tulizungumza kuhusiana na kamati ya maadili na kamati kuu. Vipi vikao hivi vilifanyika?
Hapana, havikufanyika. Badala yake vikao hivyo vitafanyika leo. Kamati ya usalama na maadili itaanza saa 4 mpaka saa 7 8 mchana. Saa 8:30 tunategemea kuanza kikao cha kamati kuu ambacho kinaweza kaenda mpaka saa 11, saa 12. Halafu baada ya pale tuta break kwa ajili ya futari, na usiku kwenye saa 2 hivi tunaweza tukawa na halmashauri kuu ya taifa. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba vikao vitatu vikubwa vilikuwa vikisubiriwa sana vyote vitafanyika leo.
Kwa hiyo tutarajie leo pengine majina matano yatatoka.
Leo sio majina matano tu, leo mpaka majina matatu yatatoka. Na jina la rais la mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi litatoka leo.
Nape, hebu tufahamishe kwa nini safari hii kumekuwa na ile Waingereza wanaita tension, kumekuwa na ule waka mkubwa tofauti na miaka iliyopita kumpata huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Kwanza tension ya ndani ya chama sio kubwa sana, lakini ninachoweza kusema mimi nadhani ziko sababu nyingi, lakini moja kubwa ni haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kwamba upashanaji habari umekuwa mkubwa sana, na bila shaka watu pia wanaotumia mwanya huo vibaya kuzusha mambo wakati mwingine ambao sio ya kweli, ambao hayo ndio yanaongeza tension zaidi, kwa sababu kwa mfano wako watu walikuwa wanasema vikao vimeshakaa, wanatoa orodha ya wajumbe, wanafanya hivi na maamuzi wakati mwingine, wakati kwa kweli vikao hivi havijakaa. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba tension kubwa ni ile inayotengenezwa, lakini tension ya kweli kabisa kwenye uchaguzi ni tension ya kawaida. Si tukipima joto tunaona ni joto la kawaida ambalo lilitokea mwaka 95, hata mwaka 2005 lilikuwepo, ni joto la kawaida kabisa.
Kuna habari kwamba katika mitandao ya kijamii umeandika kitu kuhusiana na hali inavyokwenda na hii ya kupata mgombea wa urais wa CCM. Hebu tufafanulie nini kilichotokea?
Kwanza niseme kwamba kwa muda mrefu sasa niliamua kutoka kwenye mitandao ya kijamii, kutokuwa na accounts mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa kwetu hapa udhibiti wake ni mbovu, kwamba wakati muda mrefu inatumika vibaya. Kwa kulinda heshima ya chama changu na sura ya chama changu na ya kwangu mwenyewe, niliamua kutoka kwanza, pengine nisubiri sheria ya mitandao hii ikipita naweza kufanya vizuri zaidi. Sasa nachotaka kuthibitisha ni kwamba hizo accounts sio za kwangu, na hata zipo accounts zingine zimeanzishwa kwa jina la chama. Watu wanaweka uongo mwingi sana. Mimi nataka niwatahadharishe Watanzania tujihadhari na kila kinachoandikwa na watu kwa kudai kwamba ni vyanzo vyao vya habari. Si tuko tayari masaa 24 kutoa taarifa. Na katika hili tukijiepusha na hilo, nadhani tutapunguza sana tension ambazo hazina sababu.
Kuna wanaosema pia kwamba iwapo mgombea fulani hata kuwemo katika hizo tano au tatu, chama kinaweza kumeguka.
Ni watu ambao hawajui sayansi ya siasa ya chama kumeguka. Chama kinameguka mkipishana katika misingi, sio uteuzi, sio mivutano ya mambo ya kawaida. Msingi wa chama, mkipishana katika itikadi, kwa sababu chama ni kundi linaloletwa kwa imani fulani. Mnakuja mnakutana makabila yote pale, hamkusanyishwi na makabila yenu, mnakusanyishwa na kitu mnachokiamini. Kwa hiyo mkifika mahali hicho kitu mnachokiamini kikiwa hakipo, ndio chama kitapasuka. Kwa hiyo mimi sioni kama chama kitapasuka kwa utaratibu huo. Kichama kitabaki kuwa kitu kimoja, na wala siwaoni hao wanaosemwa wataondoka. Mimi nimeangalia, mimi soma siasa, nimeangalia, sioni hao wanaosemwa kwamba sijui ndio asipopitishwa ataondoka. Mimi nadhani hii ni pressure ya kawaida ya mtaani, na nimefuatilia, zimefanyika interview kadhaa za wagombea hao, na wengi wao wameendelea kusisitiza kwamba hawana mpango wa kuondoka CCM. Kwa hiyo haya mimi nadhani ni maneno ya mashabiki zaidi mtaani kujaribu kuchagizana, kupeana joto hivi kuliko ukweli halisi. Na kwa sababu tutatenda haki, hakuna sababu ya mtu kuona kwamba ana sababu ya kuondoka.
Lile baraza la viongozi wastaafu la Chama cha Mapinduzi lina ushawishi kiasi gani katika nyinyi kuwateua wale ambao mnaona kwamba wataingia katika hizo tano na tatu bora?
Kwanza niseme ni baraza la ushauri la wazee, ni kikao cha kikatiba, limo ndani ya katiba. Kwa hiyo mamlaka yake ni ya kikatiba, sio ndogo. Lakini pia ukizingatia uzoefu wao, bila shaka wanao ushawishi mkubwa tu wa kuangalia na kuona. Lakini sasa ukiangalia kwa mujibu wa taratibu na katiba ni kwamba wao wakishakaa, wakishazungumza, wanapeleka ushauri, na ndio maana inaitwa baraza la ushauri. Kwa hiyo mwisho wao ni kushauri, wanapeleka ushauri kwa mwenyekiti hasa. Na kwa mujibu wa taratibu zetu wanaweza kuhudhuria kikao kwa mfano cha kamati kuu na hata halmashauri kuu. Na mara nyingi wanaalikwa, na nimewaona wako Dodoma hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na pengine hiyo ndio inayotutofautisha sisi na vyama vingine kwamba sisi tunao wazee wakongwe, na isiyo kongwe wakati mwingine ngumu kuvusha. Tunaamini tutavuka salama tukiwa nao hawa. Kwa hiyo ushawishi wao ni huo, wazoefu, wanaona mbali, uzoefu wao, muda wao ndani ya chama chetu. Hivi ni vitu ambavyo vitasaidia kukifanya chama chetu kifanye uamuzi wa busara zaidi.
Nakushukuru sana Nape, na nakutakia kazi njema.